Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini leo niko Buhongwa? Nimekuja Buhongwa kuzungumza na vijana ambao mimi kama katibu wa vijana nimepewa dhamana ya kusimamia kundi la vijana, na dhamana hii nimepewa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko kipindi cha uchaguzi. Kama hatutasemeshana sisi vijana, hatutaambiana sisi vijana, Chama cha Mapinduzi kitakwenda kushindwa kwa sababu kundi la wapiga kura halieleweki. Watu huwa wanafika mahali wanawadharau waendesha vyombo vya moto aina ya bodaboda. Bodaboda oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alilitambua kundi hili akalirasimisha rasmi likawa halali kwa ajili ya zoezi la usafirishaji ili vijana hawa wapate riziki. Lakini zaidi ya yote niwapongeze sana wanufaika wa 4% inayotolewa na jiji kwa ajili ya kundi la vijana. Iko 10%, vijana 4%, wakina mama 4% na walemavu 2%. Niwapongeze sana nyinyi mlioichungulia fursa hii kwa haraka na mkanufaika. Nyinyi mlionufaika, kuweni chachu ya kuwafundisha wenzenu ni njia gani wapite au ni nini wafanye. Kipindi hichi tunatafuta kura, lakini twendeni tukajisajili kwenye vikundi. Kuwa kiongozi wa umoja wa vijana haikuzuii kumiliki fedha. Miliki fedha ukiwa kijana, ukizeeka usiwe na matatizo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu huku tumo vijana, matunda ya uhuru sio mapera na mapapai, hata wadada wazuri ni matunda ya uhuru. Hauna hata 10,000 mfukoni, uwezo wa kutuliza chipsi kavu na Pepsi huna. Hivi si kila mrembo wewe utamuita shemeji?
Madhumuni ya kuja hapa nafikiri mnafahamu, si ndio? Mnaelewa kwamba ni uchaguzi. Sawa sawa? Uchaguzi maana yake ni kushinda. Sisi CCM hatujatengeneza historia ya kushindwa, si ndio? Kwa lazima tushikamane, tuhakikishe tunafanyaje? Tunashinda kwa kishindo kwa asilimia nyingi sana. Hata kujumlisha kura za wapinzani zijumlishwe kwa pamoja zisifike hata nusu ya asilimia za Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa? Viva vijana, viva! Ndugu zangu vijana, sisi ndio jeshi la Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio tegemeo la Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu sisi ndio wenye nguvu. Hatuwezi kutegemea UWT wala jumuiya ya wazazi, na wazazi wetu wameshaanza kuchoka choka kidogo. Kwa hiyo tunategemewa sisi vijana, ndio wapambanaji. Tukiingia mtaani, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, mtu kwa mtu, tuhakikisha tunafanyaje? Tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi kuanzia kwa mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais.
Kama kawaida yetu sisi vijana ndio vijana mahususi tunaotegemewa na chama hiki, na ndiyo maana sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan amewapa nafasi kubwa vijana. CCM hoye! Tunamwangalia tena ni kiongozi. Alianza akiwa ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa, lakini sasa hivi ndiye mwenezi wetu wa chama taifa. CCM hoye! Vijana wenzangu, tunapopewa hizi nafasi, sio kwamba sisi tunafaa sana, kuna wengine walikuwa wanafaa zaidi yetu, lakini sisi vijana wenzetu wametuamini ili tuhakikishe chama hiki tunakifikisha sehemu salama. CCM hoye! CCM hoye! Vijana wenzangu, tuna jukumu moja tu la kuhakikisha CCM inapata dola.
Fungua moyo wangu mkaona namna nilivyoandika kwenye moyo wangu kwa kipindi cha miaka 5. Mungu anisaidie.
Amen. Amen.
Ninachokisema ndugu zangu vijana, ninyi na sisi ndiyo jicho la chama chochote.
Amina.
Sema tu wale wenzetu Vijana tofauti wanaotumia kwenye ubishi na fujo, lakini waambie, ukishakuwa kijana wa CCM ukaitwa UVCCM, tembea kifua mbele. Maandiko yamesema asije mtu akadharau ujana wako. Na ninawaibia siri kwa Mama Samia, kama mlimsikia, amesema anataka kufanya kazi na vijana 90%.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.